Mradi wa Madaba ni mradi ambao ni mkubwa, mradi ambao unahudumia vijiji vinne, vijiji vya Madaba, Lituta, Mtepa na Kipingo. Mradi huu unagharimu kiasi cha bilioni 1.03 na ulikuwa na skopu za ujenzi wa matanki mawili, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba kilomita 34. Hadi sasa tumeshalaza bomba kilomita 23 na kazi inaendelea. Maji yameshafika kwenye tenki moja la ila Kipingo iliyoko nyuma yetu hapa. Tenki moja la Pachani tunasubiri pampu ili maji tuyasukume kwenda kwenye tenki hilo la Laizer. Kazi zinaendelea. Kwa hiyo tunategemea wananchi wa Kipingo wataanza kupata maji kwenye wiki inayokuja ya Jumatatu. Kuanzia tarehe 18 20 watu watakuwa wameshaanza kupata maji kwa kitongoji cha Kipingo. Kazi ya Madaba mjini kule wanaendelea kuunga viungio na wenyewe muda sio mrefu wataanza kupata. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizo fedha ili wananchi waanze kupata maji.
Kata ya Lituta ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Madaba, kwa kufikia sasa hivi, huko nyuma tulikuwa tuna shida ya maji. Sasa intake ilikuwa haitoshi. Baada ya sasa ya kupokea huu mradi wa maji kutoka serikalini kwa hisani kubwa sana ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, mradi huu umekuwa kama ukombozi kwenye kata yetu ya Lituta na halmashauri kwa ujumla. Mradi huu ni mkubwa, tumeupokea 2017 kwa mapenzi mema ya rais wetu kupitia mbunge wetu Joseph Kizito Mhagama, tulipokea fedha bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya mradi huu. Mradi sasa hivi umeendelea kujengwa na sasa upo mwishoni kukamilika. Unakaribia siku chache zinazokuja tutakabidhiwa tayari kwa matumizi ya maji. Hali ya maji kwa halmashauri yetu ya Madaba hasa kata ya Lituta ilikuwa ni tete kabla ya mradi huu. Wananchi walikuwa wanapata shida ya maji. Lakini baada ya mradi huu ambao sasa una siku chache ndani ya wiki hii unaenda kukamilika, tutakapoanza kutumia maji haya, hali ya Madaba kwa kata yetu ya mjini Lituta hapatakuwa na shida yoyote ya maji. Tutakuwa na maji ya kutosha.
Huu mradi tunashukuru kwa serikali kutuchangia nguvu yao kwa hali na mali. Vilula vimejengwa vingi, kwa hiyo tunategemea, tegemeo letu sio muda mrefu tutaneemeka kwa maji mengi ya kutosha. Naona kilio chetu cha maji pengine kitapungua. Tunashukuru sana serikali kwa kutusaidia, kwa kutuunga mkono, tunasema asante.
Kwa jina naitwa Modestus Mgina, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mkilima. Kwa kirefu chake ni Mtepa, Mkilima, Mtepa Kipingo, Lituta, Madaba. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa maji nashukuru kwa RUWASA kwa kutuwezesha mpaka tunapofika muda huu kuona sasa maji yameshafika kwenye tenki, na jitihada kubwa wanazifanya tunaziona kama wananchi au kama mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji. Kwa kweli jitihada ni kubwa, na ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu ameweza kutupa mradi huu mkubwa wa maji ambao sasa ni karibuni tunaweza kuanza kuutumia, sababu maji yameshafika kwenye tenki. Ni wananchi zaidi ya 19,000 watanufaika na huu mradi. Hali ya maji kwa kweli ilikuwa ni mbaya, tulikuwa tunapata maji ya mgao kwa siku 4-5, tuna watu wanapata maji ya mgao na ulikuwa ni maji yenye vurugu kubwa, lakini kwa saizi najua hii tatizo litakuwa limekwisha, tunaufurahia mradi tulioupata.